Akaomba. Hata wakati washirika walipoanza kukuja, kukawa na uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
But hata mtu wa kwanza aliyefika mahali pale hakuweza kumsalimia yule mtumishi, na hakuna yeyote ambaye alikuwa anajua huyo mtumishi, manake alikuwa hajai kuja katika hilo kanisa. Kwa hivyo washirika wakaingia, wakaingia, lakini hakuna mwenye anakaa karibu na yeye. Kwa sababu gani? Ya mavazi. Alikuwa amevalia mavazi ambayo hayapendezi. Alikuwa amevalia viatu ambavyo havipendezi, na nywele zake pia zilikuwa zimechakaa. So wale washirika wakamwona kwa uinje. Bwana asifiwe.
Amen.
Walipoingia kanisa, kila mmoja akaweza kuingia. Mtumishi wa Mungu aliweza kwenda akabadilisha na akarudi. Aliporudi, wale wenye walikuwa hawamsalimii ndio walikimbia mlangoni kufanya nini? Kumsalimia na kumleta, kumketisha kiti cha mbele.
Mbele.
Lakini mara ya kwanza walikuwa wanaangalia nini? Mavazi yake.
Oh.
Wanashindwa, huyu naye amekuja kanisa kufanya nini? Ona manguo zenye amevaa, ona viatu, ona nywele zake jinsi zilivyochakaa. Bwana asifiwe. Lakini Mungu wetu asubuhi ya leo nimetaka kuwaeleza kuwa Mungu wetu haangalii mavazi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wetu haangalii urefu wako, haangalii sura yako mzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Haangalii kiatu chako kizuri.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Mungu wetu anaangalia moyo.
Moyo.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Anaangalia moyo, haangalii mavazi ya juu.
Moyo. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu haangalii uko na pesa mfukoni. Mungu wetu haangalii umesoma kiwango gani, umefika mahali gani.
Yes.
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Manake ulipozaliwa, chochote ambacho alikiweka ndani mwako, Bwana asifiwe, lazima kitimie.
Amen.
Bwana asifiwe.
Oh yes. Hallelujah.
Kama alikuweka kuwa wewe ni mhubiri, lazima utahubiri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi familia ambayo umetoka ndani.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maybe walikuwa ni watu ambao hawajaokoka, walikuwa wanainamia miungu, walikuwa wanaabudu sanamu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wamejijengea miungu zao.
Yes.
Lakini wewe kabla hujazaliwa, baba alikuwa amejua kuwa Pastor Geoffrey atakuwa mtumishi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Licha ya kupitia mambo fulani katika maisha, manake Mungu hutaka upitie jambo fulani ndiposa ukaweze kumjua.
Yes. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usipopitia jambo hilo, hakuna venye utamtambua Mungu.
Yes. Kweli.
Mungu hutaka mtu apitie katika hiyo njia ya ulevi, apitie mahangaiko, aharibu fedha zake.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na anapomtoa mahali pale, anambadilisha, naye anakuwa wa kuokoa mioyo zingine ambazo zimepotoka.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo haijalishi familia ambazo tunatoka ndani.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Manake mama yangu mzazi, napenda kuchukulia mfano wake katika familia yao.
Yes.
Alikuwa amedharauliwa sana.
Oh my God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa amedharauliwa sana.
Yes.
Manake alikuwa hana mavazi mazuri.
Yes.
Alikuwa hana nyumba mzuri.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini saa hizi huyu Mungu ni mwaminifu.
Oh yes. Amen.
Huyu Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Saa hizi wewe unasikia, pigia Onyinjo simu, mwambie alete ule pasta wake.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Manake kuna wakati ambapo shosho yangu, mama wa kuzaa mama yangu, alikuwa mgonjwa zaidi, wiki 2 kama haezi ongea.
Yes.
Watu wakaanza kusema anzeni kutayarisha matanga.
Oh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Manake huyu afanye nini? Hawezi pona. Lakini mamangu akaniambia, mtoto wangu, shosho yako atapona.
Amen.
Hizi ni misukumo.
Akatolewa hospitalini, akarejeshwa nyumbani.
Yes.
Mamangu alikuwa anafanya juu chini, kila Thursday pastor anaenda huko na washirika wengine wanaomba, wanafanya ibada mahali pale. Siku 3 shosho akaamka, akaanza kutembea, akaanza kuongea.
Amen. Amen.
Mtu ambaye alikuwa hawezi ongea. Na tangia wakati huo, sijui kama mamu nakumbuka, ni kitambo hapo nyuma, na amekaa karibu miaka 3 saa hii tangu hicho kitu kifanyike, lakini saa hii angali mzima.
Amen.
Na anatembea.
Amen.
Na anaongea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hivyo chochote wakati ulikuwa haujazaliwa, chochote ambacho Baba alikiweka ndani mwako, kitatumika.
Yes. Amen.
Haijalishi itachukua muda gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Manake kama wewe ni muimbaji, waliweka uimbaji ndani mwako.
Yes.
Mimi Lili siwezi imba.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho Mungu aliweka ndani mwangu.
Yes.
Ambacho lazima nifanye nini? Kitimie na nikifanye.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni huyu Baba hachagui. Kwa hivyo usijione katika familia umedharauliwa, umeachwa nyuma.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapana. Mtazamie huyu Mungu.
Yes.
Manake ni yeye tu ambaye huangalia ndani.
Amen. Amen.
Binadamu huangalia nje.
Yes.
Binadamu utanikaribia mimi Lili kwa sababu niko na pesa.
Yeah.
Lakini wakati zinapoisha unanitoroka.
Yeah. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini huyu Mungu hawezi kukuacha.
Amen.
Manake anajua undani wako.
Yes.
Anajua moyo wako.
Yes.
Na lazima afanye nini? Akutumie.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Manake tunaona yule mtumishi katika lile kanisa ambalo alienda ndani, waliangalia mavazi, waliangalia uinje wake.
Yes.
Kumbe alikuwa ni mtumishi. Baadaye sasa ndio wanajiuliza, kumbe alikuwa ni mtumishi.
Yes.
Na kumbe ako powerful hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati ule hawakuwa na kitu kama hicho. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuingie katika maandiko. Kitabu cha Samueli wa kwanza 16. Tumefika mahali pale. Samueli wa kwanza 16. Ni maandiko ambayo tumehubiriwa hapa mahali mara mingi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wacha Roho Mtakatifu akaweze kuniongoza. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kuwa Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Amen.
2. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. 3. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda. Nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako.
Yes.
4. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana. Akaenda Bethlehemu, wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? 5. Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Njooni nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. 6. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi Bwana yupo hapa.